Mbunge wa jimbo la Serengeti Dr. Amsambi Mrimi ametoa msaada wa madawati 903 kwa ajili ya kupunguza changamoto ya uhaba wa vifaa hivyo katika baadhi ya shule za msingi wilayani humo.
Akizungumza na madiwani wa kata mbalimbali wilayani Serengeti wakati wa ugawaji wa madawati, Dr. Mrimi amewataka viongozi hao kusimamia utunzaji wa madawati hayo ili yaweze kudumu wakati serikali ikiendelea kufanya jitihada za kumaliza tatizo la uhaba uliopo shuleni.
Ukiangalia kwenye shule zetu vyumba vinaharibika pia pamoja na madawati na vitu vingine. Watoto wale wafundishwe dhana ya kutunza vitu. Ukifanya hivi tunawezekana tukaondoa tatizo hili ndani ya muda mfupi sana.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Serengeti Ayubu Makuruma amemshukuru mbunge kwa kulipa jambo hilo kipaumbele na kuahidi kushirikiana naye katika kutafuta suluhisho la changamoto hiyo.
Nilikuwa napenda sana kuwashukuru wote kwa namna moja ama nyingine, waheshimiwa pamoja na wananchi kwa ujumla. Lakini nitumie nafasi hii pia kuweza kuwaomba serikali, lakini pamoja na wadau wa maendeleo, lakini na sisi wenyewe kama wakilishi wa wananchi kuhakikisha ya kwamba sasa tunatafuta mbinu, tunashirikiana kuhakikisha kwamba tunapunguza au tunaondoa kabisa uhaba huo.
Haya madawati hayatatosha kuondoa lile tatizo lililoko kule, lakini nina hakika tena hayo machache yatakayofika shule yoyote yatapunguza tatizo, na wako watoto watakaa na saa ingine wanakaa kwa kupokezana na sisi kama ulivyosema mwenyekiti, ni kuunge mkono kabisa hoja yako hiyo kwamba sisi kama halmashauri kadiri mapato yanavyoimarika tutaenda kutenga hizi fedha kila mara, mheshimiwa mbunge, ili kuona kwamba tunapunguza ili gepu kadiri inavyoweza.
Kwa upande wa madiwani, wameahidi kushirikiana na shule kutunza madawati hayo pamoja na kukarabati madawati yaliyopo ili kumaliza changamoto iliyopo kwa sasa.
Viongozi wenzangu, hakuna atakayetokea kutusaidia, ni sisi wenyewe. Nilikuwa na tafakari ni kwa mapato gani, ni kwa kiasi gani cha fedha ambacho tutaishi kukitegemea ili tutatue hili tatizo, isipokuwa ni kupitia kuhamasisha wananchi wetu.
Wito wangu niombe tu wale watumiaji wa madawati, ikiwa ni wanafunzi na wasimamizi, walimu kule shule za msingi, wahakikishe wanayatunza.
Kama kuna wadau kama vilivyokwisha sema wa kujitolea na hata pengine wazawa wa kijiji fulani, kwa mfano wa Busawe, tunawasiliana naye kwa simu, anakuwa anasema tunahitaji takwimu. Niombe na wengine tufanye hivyo.